Tumepewa vitu vingi sana. Baba huwa anasema ya kwamba dunia ya wakati huu, nchi ambayo tunaishi, the world, inabidi kwamba tuwe werevu sana ndio tuweze kupindua falme za shetani. Tukijua vitu tu kimchele mchele, hatuwezi kupindua dunia. Majeshi, majeshi. Ni katika hilo wakati alipofunza nikahisi kwamba na hakika ni ukweli. Mimi nimeshakaa mahali ambapo nimezingirwa na watu ambao ni wa theology, wanajua kutafsiri neno, wanajua Genesis mpaka Revelation, hakuna jambo la kibiblia ambalo hawajui, lakini utawashinda tu katika njia ya rohoni, utawashinda tu ukiwaingiza kwa maisha ya uvaa vitu za rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na sasa ndio sisi tunafafanua mambo ya rohoni. Last day wakati nilihubiri Monday, nilizungumza kuhusu rohoni. Nilizungumza kuhusu nataka kuona macho ya roho, nataka nione kutumia macho ya rohoni. Yaani tutashinda dunia ikiwa sehemu ya upande wa rohoni tuko fiti. Bwana Yesu asifiwe. Na kabisa dunia ukiendea katika njia ya vita ya rohoni utawashinda. Huku juzi tumekuwa na issue katika nchi hii ya katika county hii ya Kiambu. Sio Kiambu, kuna county next ya Kiambu, Murang'a, county ya Murang'a. Kulitokezea kwamba mtoto amepatikana na mashindano ndani ya mwili, mashindano ine, shindano ine. Dokta wakasema ya kwamba ni lazima mama ashikwe, na kabisa wakaita mama afafanue shindano zimepatikana aje ndani ya mwili wa mtoto. Wakiwa bado wanawasa, kando na huyo mama kukatokezea mwingine naye sindano za kushona ziko kwa mwili 12. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi yako wapi majeshi? Wakiwa bado wanataka kutatua hii, ingine ikatokezea 12 ndani ya mtoto. Sasa wakashangaa hata tukishika huyu wa 4 na wa 12, yani hata hapo nikawasa, hata hapo labda walijijasia kwa akili, hata na ni 12 hafai kuishi. Sasa sikujua hawajaendelea kutufunulia, kutuambia katika vyombo vya habari kuliendaendaje, lakini kwa mawazo nilijua tu ya kwamba kwa sababu wanatembea kimwili kimwili, walifika mwisho wakashindwa la kufanya, wakaachia. Majeshi, majeshi. Na hivyo ndivyo dunia imetengenezwa, ya kwamba kuna vitu za rohoni zinakuja na hakuna wafafanuzi wa vitu vile. Sisi Ufufuo na Uzima tumekuja kwa ajili ya kutagua kitandawili zote ambazo zimekuwa zimefichwa, kutegua mafumbo ambayo yameshinda dunia. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo leo tunasoma, tunajifunza kuhusu viumbe wa rohoni. Nataka tusome Revelation chapter 13. Ufunuo chapter 13. Ufunuo chapter 13. Kisha nikaiona mnyama akitoka katika bahari, mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu yake pembe zake ana vilemba 10 juu ya vichwa vyake, majina ya makufuru. Majeshi, majeshi. Huyu ni Yohana, amefanikiwa kuingia katika ulimwengu wa roho. Mnakumbuka alikuwa katika kisiwa cha Patmo na akaonyeshwa. Sasa hapa tunaongea kuhusu viumbe wa rohoni. Nataka ujue ya kwamba ukiingia katika ulimwengu wa roho kuna viumbe wale, kuna viumbe katika ile nchi, kuna viumbe katika ile dunia. Sasa Yohana amefanikiwa kuingia katika ulimwengu wa roho, lakini chenye Yohana anasema ameona, akaona mnyama anatoka katika nchi, na ule mnyama haeleweki, ana mapembe. Na ndio nimesema ya kwamba hata wewe ukifanikiwa kuingia katika ulimwengu wa roho unaangalia vitu za ajabu ajabu. Juzi tumekuwa katika hospitali, wale wengine ambao mlienda hospitali kuombea ndugu yetu pale, mliona ya kwamba wakati mnaombea huyu, wengine wakitaka kuaga wanaongea, wanasema ya kwamba mniache, mnanipeleka wapi? Majeshi, majeshi. Yaani pale hata ukiangalia madokta pia hawana jawabu. Mtu anaenda na anazungumza mambo ya kwao kwao, anaona ni ajabu. Lakini sisi Ufufuo na Uzima tunajua ya kwamba ameingia katika ulimwengu wa roho na anaona viumbe wa rohoni. Na hapo hapo wakati nafafanua viumbe wa rohoni na kuambia siachi mbali mchawi. Majeshi, majeshi, siachi mbali mchawi. Wachawi wana ujuzi wa kuingia katika ulimwengu wa roho na watengeneze, watumie viumbe ya rohoni, na hata katika huko huko wajitengeneze wakuwe kiumbe cha rohoni na watokezee katika mwili. Majeshi, majeshi.
Ndio hao hao ambao tunashindana na wao, na ndio waganga wanatumia, na walikuwa wametishia sana dunia, lakini sisi tumekuja na jawabu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa hapa sasa tukicheza katika rohoni ndio ushindi wetu huko. Wakati sisi tuna maarifa ya kucheza rohoni ndio tuna ushindi. Hii mambo ingine hatuna ushindi. Wengine wameshasoma Robinson, wameshaenda mpaka wana PhD ya neno. Bila yani rohoni hatuwezi shindana na wao. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahia sana Paulo anasema ya kwamba, nafurahia Yesu anasema ya kwamba Mungu asante kwa sababu umefunulia wadogo hawa kuwajua. Yaani ni wakati alipotuma wawili wawili, akawaita wale 70, akawatuma wawili wawili. Walipoleta ripoti wakasema ya kwamba hata mapepo yamewatii. Yesu akasema ya kwamba anashukuru Mungu kwa sababu amewafunulia wadogo hawa hekima ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Dunia hatutaipindua kwa kutafsiri neno bila kuingia katika ulimwengu wa roho, bila kujua kuangamisha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome Marko chapter 16, Marko 16 verse 12, Marko 16 verse 12, Marko 16 verse 12 inasema, 16:12 inasema, baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba. Point ni ya kwamba huyu ni Yesu Kristo. Nataka ujue ya kwamba kuna ulimwengu wa roho na kuna viumbe wa ulimwengu wa roho. Kuna viumbe katika ulimwengu wa roho, na wale viumbe nimesema wanaweza kuwa viumbe kwa sura ya nyoka, wanaweza kuwa kwa sura ya chura, na katika viumbe wale kuna hata malaika wako katika ulimwengu wa roho. Na sasa hapa ndio nimesema ya kwamba tuna vita, tunashindana na wapinzani wetu. Shetani anatumia hawa kufanya vita na sisi, na hata sisi tunapoingia katika ulimwengu wa roho tunacheza geuka. Hapa ninaona Bwana Yesu Kristo aliweza kuingia katika ulimwengu wa roho wakati aliaga, wakati watu wakasema ya kwamba amekufa, anasema akatokezea wengine kwa sura nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kawaida wakati tunaingia katika ulimwengu wa roho huwa tunasema kuna sheria mbili za rohoni, sheria mbili za rohoni. Ukiingia katika ulimwengu wa roho kuna sheria ya hiyo nchi. Ukiingia katika nchi ya Kenya kuna sheria ya nchi. Niliwahi ya kwamba katika nchi ya Kenya wanasema ya kwamba kila mtu anastahili kupata elimu. Nikasema ni sisi ndio hatufuatangi sheria, lakini ukifuata sheria ukiwa mzaliwa wa Kenya unastahili kuwa na elimu, na kama hauna elimu ni kwamba labda ni pesa, unastahili kwenda kusitaki serikali, uiambie ya kwamba nastahili elimu lakini sina pesa, wakushughulikie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sheria hata hapa Kenya tunasema wakati una drive wanakuambia keep left. Katika ulimwengu wa roho, nchi ya rohoni kuna viumbe na kuna sheria ya nchi ya rohoni. Kuna sheria katika nchi ya rohoni. Sasa sheria ya pale mojawapo ni ya kwamba kubadilisha maumbo. Unaweza badilisha maumbo, unaweza fumba wasikutambue. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia ulimwengu wa roho, viumbe wako pale, wewe unaweza ingia pale na pia ujigeuze kuwa kiumbe. Sheria za kwao ni kwamba unaweza badilisha umbo. Sheria za kwao ni ya kwamba za ile nchi ni ya kwamba unaweza fumba wasikutambue. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Na ndio maana wakati ukiangalia labda hata wewe labda kama umeshajaliwa kuingia katika ulimwengu wa roho, wakati unakuwa katika ndoto unapata ya kwamba nilikuwa nafuatwa na mbwa, lakini baadaye nafukuzwa na mbwa, nafukuzwa na mbwa, nikiangalia nyuma na nyuma na wasa, si walikuwa mbwa na sasa tena ni simba. Majeshi, majeshi. Najua hiyo tukielewa namna hivyo, wakati utajua ukipiga maombi yako, unajua ya kwamba kuna viumbe katika ulimwengu wa roho, na utajua ya kwamba na hata mimi naweza ingia katika ulimwengu wa roho na nigeuke chochote. Majeshi, majeshi yako wapi majeshi? Kuna mtu anashika point ya kwamba sheria za huko ni kubadilisha maumbo na kufumba wasikutambue.
Tunapigana, tunaponda, tunafyeka. Unapata mchawi tu jirani anakuja kwako sasa amejifanya yeye ni paka. Yaani wachawi wanajua kuingia katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho tunacheza sisi wote pale. Kuna ufalme wa giza, kuna ufalme wa Mungu. Na katika ufalme wa giza wachawi wanajua kuingia katika ulimwengu wa roho. Na ndio wakati huu wanatesa watu. Wakiingia pale wanawatokezea kama nyoka, wanawatokezea kama kivuli, wanawatokezea kama chochote kile, na watu wanaanza kuteseka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati kipindi kimoja nimepatwa, nimewaambia mimi nimesoma adult school kuanzia 2015, nilisoma miaka 2, nimemaliza form 1 mpaka form 4. Na ni nini kinafanya ninasoma nikiwa mtu mzima? Unapata ya kwamba kulikuwa na wakati mimi nasoma, nimefunuliwa, nina akili ya kusoma, lakini katika kusoma soma pale nikiwa naendelea, nimepelekwa katika provincial school, napiga kumaliza tu term moja kurudi nyumbani, mama ananikujia, mama mmoja ananikujia, mama mdogo ananiuliza, Peter, kuja hapa. Ilikuwa saa 12, yani sijawahi sahau, saa 12 kitu na 45 kunaingia giza, ananikujia ananiambia kuja hapa. Kashangaa huyu atuongeangi leo ameniita ni namna gani? Ni nini kinaendelea? Wakati huu tumefunga ndio tumekuja sasa. Akaniambia ya kwamba mtoto wangu lazima nitende, akajipiga kifua, labda nitende tu ndio utasoma. Bwana Yesu asifiwe. Najua wakati ule ndio naye mimi nikastuka, nikasikia ni kama kuna vitu zimeingia ndani yangu, na dakika hiyo hiyo mwenyewe nikakiri ya kwamba na kama ni shule sitaenda. Majeshi majeshi, yani kabisa ule ni mchawi, anajua kutumia viumbe wa rohoni. Katika kuongea ongea kwake anajua ya kwamba kuna vitu zimeingia ndani yako. Na wakati huu tunapozungumza, ninasema ya kwamba kuna viumbe wa rohoni, na katika maisha yako tukimalizia, labda kuna wale wameingia ndani yako, labda kuna wale wanafanya usisonge mbele, labda kuna jambo lile ambalo unapitia walishaingia. Majeshi majeshi, najua neno la Bwana halitoki bure. Wakati tunapoenda kumalizia, tukiwa tutamalizia ni kupiga viumbe wa rohoni wanaozunguka maisha yako, walioingia katika maisha yako, walioingia katika mipango yako. Target ni kuwatoa katika maisha yetu. Sasa hapa Yesu amewatokezea wale wanafunzi wake walipokuwa wanatembea, wanasema ya kwamba hii mambo sio mzuri. Yesu akawatokezea akawauliza, ni mambo gani mnayozungumza? Wakasema, kwani ni wewe tu ambaye hujui chenye kimefanyika? Haukumbuki kwamba ule Yesu wa Galilaya mambo ambayo imemfanyikia? Yaani kabisa Yesu ameingia katika ulimwengu wa roho na ametoka na sura nyingine. Sheria mbili za ulimwengu wa roho: kuwafumba wasikutambue, kubadilisha maumbo. Ukijua kuingia katika ulimwengu wa roho utasurvive katika dunia hii ambayo tunaenda. Tunataka kutenda mambo ambayo ni lazima hii party tuielewe sisi wote. Bwana Yesu asifiwe. Najua mimi napenda kucheza na hiyo area ya rohoni, nacheza na mambo ya ulimwengu wa roho, sababu mimi najua ya kwamba washindani wetu hatuwezi washinda bila party. Yaani tukiwakujia tu kwa neno ya kwamba imenenwa, imeandikwa, na hatujui kucheza part nyingine. Wamesoma Biblia kuanzia Genesis mpaka Revelation. Tutawashinda kwa njia ya kucheza katika mambo ya rohoni. Ya mwilini wako sawa, yaani wamesoma, wana degree, wana PhD, lakini sisi tutawashinda wakati tutaelewa mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Amen. Sasa nilisema siwachi mchawi katika hii topic, siwachi mchawi. Kasema ya kwamba sisi kushindana kwetu tunashindana na mashetani, na sisi hapa duniani ni wafuasi wa Mungu, sisi ni wajumbe wa Mungu wetu, sisi ni wajumbe wa kina Yesu. Lakini kunaye wajumbe wa upande wa shetani, wajumbe wa upande wa shetani ambaye naye hapa duniani ni wachawi. Wakati sisi tunasema tunapiga majeshi, wanasema tunapiga kelele. Ni wale wale ambao tunaongea juu yao. Wakati tunasema ya kwamba wafu wanafufuka, wanachomoka, wanasema ya kwamba haiwezekani. Ni wale wale tu wa upande ule kwingine, wanajua kuingia katika ulimwengu wa roho, wanajua kufumba usiwatambue. Majeshi, majeshi, sheria za rohoni, sheria za rohoni, wanaweza kufumba usitambue ya kwamba hili ni la ukweli ama hili ni la uongo. Sasa Ayubu, nataka tusome Ayubu chapter 1 verse 6. Ayubu chapter 1 verse 6. Ayubu chapter 1 verse 6. Ayubu 1 6. 1 6 inasema 1 verse 6 inasema, ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujidhihirisha mbele za Bwana. Shetani akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwenye na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibariki, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo, naye atakufukuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyo nayo yamo katika uweza wako, lakini usiyanyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma haraka haraka kwa sababu ni ndefu, lakini mambo yaliyo pale ni ya kwamba story hii ni ya kwamba Mungu aliona Ayubu akaanza kumsifia, na Ayubu mwenyewe alikuwa tajiri sana. Mungu akawa anamsifia ya kwamba umeona mtumishi wangu Ayubu. Yaani Ayubu alikuwa anampenda Mungu, anamwabudu Mungu, anatenda mapenzi ya Mungu. Naweza tafsiri ya kwamba Ayubu labda alikuwa mpiga majeshi, anakuja kesha, anaomba kila wakati, amempendeza Mungu na Mungu naye amempa utajiri wote. Lakini shetani naye akazungumza na Mungu. Wakati Mungu anasema ya kwamba umemuona anajisifia Ayubu, shetani akasema ya kwamba hapana, ni ile mali tu uliyompa na kumbariki na vitu vingi. Ndio sasa Mungu akasema ya kwamba enda uviondoe, lakini roho usiguse. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Lakini sasa story iliyoko nyuma yake ni ya kwamba Ayubu alianza kuletewa maajabu. Mungu alimpa shetani ruhusa ya kwamba enda umguse vitu zake, lakini matokezo yakaanza kuonekana. Hapa ndio mimi nasema ya kwamba siachi mchawi nje, siachi uchawi nje. Majeshi, majeshi. Yaani hapa siwachi uchawi nje. Wakati sisi tunasema ya kwamba viumbe wa rohoni, kukawa sasa mambo yanatendeka. Nimesema ya kwamba ukiingia katika ulimwengu wa roho kuna viumbe, na hata wewe ukiingia unaweza amua kutumika, unaweza amua kugeuka kuwa kiumbe chochote, unaweza amua kugeuka kuwa chochote ukiingia katika ulimwengu wa roho. Sasa hapa shetani ameingia katika ulimwengu wa roho. Wakati huu amezungumza na Mungu, ameruhusiwa kwenda kudili na Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona ya kwamba matokezo yakaanza kutokezea, vitu zikaanza kusababishwa katika Ayubu. Kwanza kikatokezea kwamba Washeba wamekuja na wameua wanyama wake, lakini Ayubu pale akadhani ya kwamba labda ni waizi tu ambao wanaibanga ng'ombe. Lakini nataka ujue ya kwamba kulikuwa hali ya kuingia ulimwengu wa roho na kutokezea na kusababisha jambo. Ukiingia katika ulimwengu wa roho unaweza kuja kama mwizi ukiwa upande wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Sasa hapa ni shetani mwenyewe. Shetani mwenyewe anacheza na akili ya Ayubu. Wakati anakuja kwamba ng'ombe zimeuawa, ng'ombe zimechukuliwa, wafanyakazi wake wote wameuawa. Yeye mwenyewe amekuja kama shetani akigeuka. Nimesema ya kwamba hata sisi tunastahili kutumia ulimwengu wa roho. Vita ambazo tunatumia, tunapigana, ni lazima tutashinda kwa njia ya kuingia katika ulimwengu wa roho. Hatutacheza tu kiakili akili ama kwa maarifa, kwa hekima ya Mengi yakatokezea katika Ayubu, kukatokezea mpaka sasa ati upepo ikatokezea katika pembe nne za nchi, ikakuja na ikafuruga ile nyumba na ikaiangusha. Yaani kabisa kuliingia katika rohoni, wakatoka nje wakakuja kama upepo na wakaanza kutingisa nyumba. Naweka hivi ndio sisi wote tuelewe, vita ambazo tunaingia sio vita za kafukafu, sio vita zenye maarifa tu ya akili. Ni vita, ni lazima tujue kucheza na ulimwengu wa roho. Kuna wanyama, kuna viumbe wa rohoni wanaweza kuja watengeneze kuwa upepo. Kuna viumbe wa rohoni wanaweza toka pale urohoni na wakuja wakuwe washeba. Kuna viumbe wa roho wanaweza toka pale na wakuja wakuwe kama moto. Wewe ukikutana nao siku ya leo, najua una maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ule mama wakati alinikujia akajipiga kifua, lazima tu nikipenda ndio utasoma. Najua ningekuwa najua topiki kama hii, maarifa ya mtu ndio ushindi wake. Kuna wakati kulikuja hapa na shehe tunamuita Shehe Omar, katufunza aina fulani za kiuchawi, kasema ya kwamba kuna aina za uchawi, teknolojia ya uchawi. Sasa katika kufunza funza yale mambo akagusa sehemu ambayo mimi katika nchi mahali natoka vitu zilikuwa zinafanyika nikiwa katika umri wangu ule. Kuna wakati unaweza tembea unaenda shuleni, wakati unatembea unaenda shuleni unapata kuku imetolewa manyoya yote. Wakati unaiona tu kwa sababu una maarifa, magonjwa imeanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa na yeye akatufunza kuna uchawi mwingine, unatengeneza kitu, unapata kwamba umetengeneza hata kitu kama tu mawe, inafika mahali na kuongelesha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati inakuongelesha kama hauna maarifa, ndio mashetani wanapatanga nafasi. Lakini sisi Ufufuo na Uzima tunashukuru Mungu kwa sababu maarifa ya vitu hizi tuko nayo. Wakati unakutana na vitu kama zile zikiongea, unajua ya kwamba una uwezo, unatambua ya kwamba hii ni kazi ya kichawi, na katika kutambua ndio nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe. Hii maisha imetesa watu kwa sehemu kadhaa, sana sana sehemu ya upande wa Mombasa huko. Unapata mtu akiokota tu hata remote control set, ati ameweka kwa bagi inaanza kuongea kabisa, anachanganyikiwa hapo, unapata ameharibikiwa kabisa. Lakini sisi tumegundua ya kwamba ni vitu tu kutoka rohoni zimetengenezwa, viumbe wametoka rohoni, wamejigeuza kuwa chochote. Sasa ukishatambua, kujua tu, yani akatueleza kutambua tu peke yake umewashinda, lakini kikutokezea haujui na kuambia ndio unapata kuharibikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio mimi siku ya leo nimesema ya kwamba tucheze na viumbe wa rohoni. Kuna viumbe katika ulimwengu wa roho wakiwa wanatumika na wachawi, wanaweza toka katika rohoni wakuja katika nyumba yako. Na kuanzia siku ya leo, hata kiumbe cha kichawi kinapokuja juu ya nyumba yako kimejitengeneza kama paka, una ujanja wa kukitendea. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Amen. Wakati niliingia katika hii Ruiru 2005, 2004, kulikuwa kawaida kupata mapaka wamekaa na wanalia kama watoto, na watu wote wanaogopa. Yaani ukisikia wanaanza kulia, kila mtu anajipanga na njia yake, kila mtu anazunguka asipite hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kwa akili ya watu wanasensi labda kuna jambo, lakini maarifa hawana, hawajui baada ya hii nini kinastahili kufanywa. Ndiyo tunaona kuna dalili kwa mlio huu, ni lazima kuna mambo mambo, lakini hawaelewi nyuma yake kuna nini. Lakini siku ya leo nataka ujue ya kwamba ni michezo ya wachawi, na kwa sababu tumetambua na kuambia hapa hawawezi cheza hivyo, watatumia labda teknolojia ingine, na wakijikaza kutumia ingine, hata sisi tunasonga kule kule, tunaongeza maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Mapaka zilikuwa zinalia kama watoto, nashindwa sema na ni kubwa kweli kama mtu, na wanatoa sauti vile tu watoto wanatoa sauti ya huyu, sauti ya huyu, wanabadilisha sauti tu vile watoto wanaweza badilisha ka kijana na kakikike. Bwana Yesu asifiwe. Napata kuna vitu tu zimefanywa kwa metallic mtu ya kwamba katika kii waweze kuingia na walete magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama mahali pale mimi natoka kulikuwa na hao wanaitwa night runner. Mpaka siku hizi nikienda naombanga si wakuje hapo, at least na maarifa. Lakini mbeleni wakija kumuoga, na katika uoga ule ule ndio ukiamka kweli umechoka, wamekukalia Sana. Bwana Yesu asifiwe. Viumbe wa rohoni, yani wanatoka rohoni wanakuja katika maisha yetu, wanakuja kututesa. Unapata kuna wengine wametoka rohoni wanakuja kwa nyumba kama panya. Tunashindwa mapanya gani wa sura sura aina hizi, majeshi majeshi. Kwa hiyo kuna viumbe wa rohoni ambao kazi yao ni kutenda kazi katika maisha yetu, na katika viumbe wa rohoni kuna viumbe wa rohoni ambao hata sisi tunatumia, ambao ni malaika wa Mungu. Majeshi majeshi, tusome Zakaria. Yaani kama wachawi wanatuweza tumia viumbe wa rohoni, hata sisi tuna viumbe wa rohoni ambao ni malaika wa Mungu. Katika kushindana shindana kwetu sisi pia tuna wale ambao tunaweza tumia na wafanye kazi katika maisha ya wachawi, wafanye kazi mbele ya maadui wetu. Zakaria chapter 3. Zakaria chapter 3. Zakaria chapter 3. Zakaria chapter 3 inasema kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Wakati tunaongea katika kwamba kuna viumbe wa rohoni, nataka ujue ya kwamba viumbe wa rohoni unaye hata malaika. Kuna viumbe wa rohoni ambao wachawi wanatumia kama wadudu wadudu. Na ndio nikasema ya kwamba wakati unaingia katika ulimwengu wa roho unaona kwamba wanyama, kama ukiangalia huyo Yohana akaona mnyama, ingine si kusoma lakini ni Danieli. Danieli akaona wanyama wana pembe wakamtisha, lakini baadaye malaika akakuwa kwamba usiogope, anamwambia usiogope. Lakini huko huko katika ulimwengu wa roho kunaye kiumbe kinaitwa malaika. Kuna malaika ambaye pia we sisi tunawatumia. Wakati wale wanatumia wachawi wanatumia vitu vitu za kwao, na sisi tuna malaika. Unajua saa hii ukienda kwa waganga, unajua wengine wenye wamesaliwa juzi juzi hawajaona vitu kama hizi. Tumeanza kuhubiri kama wao hawajaona hizi vituko. Waganga ukienda kwao ama wakija kwako wanataka kufanyia uganga uganga, kuna vitu wanafanya fanya unapata zinaanza kuongea ama kulia, lakini ukiangalia unafungua macho uzione, hauioni. Ndio wale wale tunasema viumbe wa rohoni. Unapata wanafanya vitu, wanaongea ongea, wanakutishia maisha pale, lakini unashindwa, hauvioni. Na wanapenda giza, wanafunga mlango, wanaweka kila kitu kisionekane. Ni viumbe wale wale ambao tunaongea, wanaongea pale, vitu zinalia lakini hauzioni. Wametoa vitu rohoni, wametoa malaika wale wa giza, wamekuja wanawatumikisha kwa ajili ya maisha yetu. Lakini sisi naye pia nataka ujue ya kwamba tuna malaika ambayo wamesimama na sisi wakati tunapiga. Ndio mimi huwa nasema ya kwamba wakati unaanza kufyeka ama kuponda, usifyeke by the way. Yaani ile huwa tunasema nafyeka tu kwa sababu haufahamu. Wakati unapiga, nataka ujue una malaika mwenye anafyeka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafurahishwa kwa ajili ya Zakaria. Yeye ni nabii, anasema ya kwamba wakati Yoshua alikabili Kanani, anaenda kuvusha watu katika mji wa katika nchi ya Kanani, anasema ya kwamba katika ile mto aliona malaika amesimama mbele zake na shetani amemkabidhi. Malaika mkubwa amekabidhi shetani. Yaani kufyeka fyeka kwa Yoshua alipokuwa anafyeka, naye kuna kiumbe cha rohoni kimesimama kwa ajili ya Yoshua. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno lilinipa ujasiri sana na lilinipa kujaa roho, yani kuvimba kifua, kukua kwamba naweza. Yani hata wakati nasema nayaweza mambo yote, nikianza kupiga napiga bila kuogopa, nikijua ya kwamba kuna bouncer juu yangu mbele yangu, kuna mbabe mbele yangu ambaye ni wa rohoni. Wakati unapiga kuna mbabe Mungu pia ameweka mbele yetu kwa ajili ya kusukumana na wale wababe wengine. Huwa tunasoma tunasema ya kwamba mtu mwenye nguvu akiwa ameteka vitu zake zote ako salama, na mwenye nguvu kumshinda akija anateka zile zake na hata zenye alikuwa nazo anamshinda. Sasa sisi huwa tunasema sisi sasa ndio hawa wenye nguvu kuwaliko wenzetu. Huwa wanasema ya kwamba usicheze na shetani bwana, usicheze na shetani bwana, shetani na hatari. Kuna siku moja niliwahi hiyo story Robinson na Mwaura, kuna ghorofa hapa, hata wachungaji wenzangu hapa mnaweza wapeleka waione. Kuna ghorofa hapa ina historia.
Kwamba tangu ijengwe saa hii kuna miaka 27 kama ama zaidi, hakujai kaa mtu ndani, na ni ghorofa nzuri sana. Sasa hii ghorofa inasemekana ya kwamba ina mashetani ndani, ina majini ndani. Sasa hii ghorofa wakati ina majini ndani, wanasema kwamba ukienda kuna muhindi aliyekodisha hii nyumba akajipata na kitanda yake kwa Kiambu Road, na kitanda amelala hapo asubuhi, anashindwa ameenda hapo aje. Sasa kabisa imetengwa hapo, haina mtu. Lakini mimi baada ya kupata hii ujumbe, unajua mara ya kwanza nilisikia baba anahubiri kuhusu uchawi. Anagonga uchawi na huku mimi naogopa wachawi kufa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi mbeleni kama hujakuja ufufuo na uzima, ulikuwa ukitutajia mchawi na unajificha. Yaani hutaki kusikia hiyo story. Unajua hao ni kumaliza wanamalizanga mtu. Lakini sasa wakati baba alipiga, nikaanza kuingiza, natingiza kichwa, naelewa aje. Ni nini baya? Nikapata ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikajipata wakati wenzangu waliotoka Tanzania wanakuja, kwanza msichana anaitwa Grace, yaani yule msichana nilimpenda sana, ni shujaa wa Bwana. Nilimpea historia ya kwamba hapa vile mnatuambia hii mambo ya mashetani mashetani, unajua kuna hapa hata sisi hatutakai kupita hapo. Na kabisa mimi nilikuwa nimekaa hiyo area. Usiku ikifika najua mahali pa kupita, lakini sio hapo. Unahepa. Bwana Yesu asifiwe. Na kabisa wakati ule hata wachungaji wenzangu, hiyo ndio tabia. Ukifika hapo unajipanga, usipite pita hapo. Unaweza pita na kumbe wameshuka wako chini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipata ujasiri baada ya kusikia message. Na baadaye hata mimi nilijipata, Grace, twende sasa, twende sasa. Nimevaa ujasiri. Yaani kile kitu kiliniumiza roho na nikapata ujasiri ya kwamba huyu msichana ananiambia ni wapi, namueleza 1 2 3. Kesho ni lazima twende hapo. Nikaanza kuogopa huyu tena namna gani? Kumbe hata singemwambia. Hii vitu ndio mimi naonekana nina ujasiri, na hata nilikuwa nampa moyo kwamba tunapigana, tunapigana. Sasa saa hii ananiambia twende hapo, na sasa nitafanyaje nimhepe? Lakini hiyo usiku nikaanza kuwaza, msichana ana ujasiri hivi, mimi ndio naogopa, nakwambia tunaenda sasa. Nikajijaza nasema ya kwamba akija tutaenda, na kama kutakuwa ni... Sasa nikaanza kujipanga, nikasema wakati tutaenda, najua labda tutaingia tu kwa hiyo nyumba na mashetani wanaanza papa papa. Sasa nitakuwa tunamsukuma mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kasema hapa nitamsukuma mbele, nikisikia tu papa pa kidogo nje. Bwana Yesu, na hivyo hivyo. Sasa wakati tulienda tukafanikiwa, tukajijasa, tukafanikiwa kwenda pale, tukafungua, kauliza kuna watchman amekaa kuchanganyikiwa, akasema mnataka nini? Kamwambia tunataka hii nyumba tuikodisha. Hapana, niliambiwa mtu asiingie hapa, akakuwa mkali. Kauliza basi mwenyewe anaishi wapi? Tukaonyeshwa, tukaenda paka kwa mwenyewe. Shida kumbe hata mahali anakaa, mahali anasema amekaa, siku hiyo mashetani tena wamemfukuza, ploti imebaki bure. Hasa tukawachia pale. Lakini point ya kwamba nilivaa ujasiri, niliwekwa ujasiri, na kwa saa hii na ujasiri wote nimevaa ujasiri ya kwamba hawana uwezo, tuna nguvu juu ya wao. Wakati tunashindana na wao, tuna viumbe wa rohoni wanatesa watu, wamekuja wamekaa katika nyumba ile, watu hawaoni, lakini wanabadilika, wanaweza kuwa chura na watishe watu. Lakini sisi tumevaa ujasiri kwamba hawatutishi kwa sababu maarifa tunayo. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi, yako wapi majeshi? Yakipiga majeshi. Hii kasi ndio imetungoja na ndio kasi imetishia dunia. Kwa hiyo sasa ni lazima tucheze rohoni, tucheze. Yani napenda sana upande wa rohoni. Ukiingia tu unasikia tu umeanza topic na labda ulimwengu wa roho, masikio yangu wange imepanuka vibaya sana, kwa sababu hapo ndio kuna ushindi wetu. Kupitia msichana ule nilivaa ujasiri, nilivaa ujasiri wa ajabu. Sasa hapo ukiniambia kwamba hapa kuna mchawi anatisha, kama Robinson huko kwetu Kakamega, yaani kuna mchawi alitishia watu kwamba chochote anaweza wafanya watu wakule nyasi. Sasa watu wanaenda kwa siku moja nauza miwa, mama ananiuliza wewe ni wa upande gani? Nasema mimi natoka upande wa Western. Na ule mchawi wa Kakamega, yani nausia mpaka watu wa hapa wameshaenda huko, wametafuta ule mchawi awafanyie vitu atimali zao zikuje, mpaka nashindwa ile nini. Tumekuja kwa ajili ya kutegua vitendawili ambazo zimetesa watu, kuhangaisha kila kazi za giza. Na siku ya leo nimesema viumbe wa rohoni wanaweza tumika.
Yako wanaweza tumika kwa ajili ya kutesa familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Wametumika sana muda mrefu, lakini siku ya leo tu ni hapa hapa hapa. Mimi nimeshafanya karate, yaani unapigana na mtu kama ako hapa opponents, unatwanga. Paulo anasema ya kwamba nilishindana vita za ngumi, lakini sikupiga hewa. Tusifyeke ni kama hatutambui kwamba wapo wanatenda kazi. Majeshi, majeshi yako wapi majeshi? Juzi watoto wanakuja wanasema ya kwamba kuna mtu mmoja hapa, mwalimu wa watoto anakuja niambie, bwana, kuna mmoja anasema ya kwamba chenye hatuelewani na yeye, ati sisi tunataja sana wachawi. Nimwambie wewe bwana, hiyo ujinga hata usiniambie. Kwani tunataka kuelewana na yeye nini? Hata wewe unasikiza hiyo nini? Tunaelewana na yeye, tunapelekana na yeye wapi? Tunawapiga hata wachawi wenye watoto nao wanakuja wananiambia, unajua sio mtu ametuchosa wakati tuko kwa ibada, ati anatupiga picha, anapiga mpaka kwa kanisa. Isikutishe wale wakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Tunawafyeka mpaka mahali wanalala. Wakati unaona mtu anakaa kama mchawi mchawi, hata anakutafuta na kupiga piga picha, kwani itaenda kufanya nini? Tunatwanga hao na mpaka watahama. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama wewe ni mchawi hauna bahati. Wakati tulishakuja Ruiru, tumekuja Kenya, hauna bahati. Najua mimi nilikwenda wakati mama walikuwa wanasoma WSMP, wanasomea uchungaji. Isipokuwa tulikuwa ndio tumekuja, hatujajua utaratibu wa sampuli kama hii tufanye fanyeje. Jameni, saa yake ita tunapigia hapa hapa. Tunapiga mwili na tunatandika roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo ni kupiga viumbe wa rohoni. Hao ndio wachawi wametumia sana kwa ajili ya watu. Unapata kwamba wamegeuka kuwa nyoka. Wewe unaota manyoka zinakusumbua kwa nyumba. Ni wachawi wameingia katika ulimwengu wa roho. Wametumia sheria mbili za rohoni, kufumba wasikutambue na kubadilisha maumbo. Wamekuja sasa wamegeuka kama nyoka, wamegeuka kama ng'ombe. Siku ya leo ukiwa kwamba wamekuja katika njia hiyo, sasa ni kuingia rohoni kwanza kuwatandika. Na leo kipiga, najua ya kwamba kitaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata labda wewe kukosa kazi, walikuja na hiyo design, lakini kwa sababu tumeshajua tunatandika, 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 na ndani yako najua watajua hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa tusimame, ni wakati wa kupanga vita. Sisi tunapanga tukijua tuna Yesu, na wao wanapanga wakijua wana huko kwingine. Tunataka tuwatandike na tukijua ya kwamba hawajawahi shinda. Uingie katika ulimwengu wa roho, panga vita na kila kiumbe cha rohoni ambacho kimeingia katika maisha yako, kimeingia katika jamii yako, kimeingia katika familia yako. Waligeuka wakakuja kama mfano wa mnyama wote. Wewe panga vita nao sasa. Sheria mbili za rohoni, unaweza geuka wewe ukaweza kuwa panga, unaweza geuka na ukuwe kisu mbele zao. Panga vita nao. Ingia katika ulimwengu wa roho, panga vita nao. Geuka kuwa upanga wa Bwana mbele zao wote ambao wameingia katika maisha yako, maisha ya familia yako. Wakiingia wanakuweka wewe asubuhi naamka ukiwa mgonjwa, ni wao wao. Ingia mbele za Bwana, ingia katika ulimwengu wa roho, geuka kuwa upanga wa Bwana ukatao kweli. Fanya vita nao, unayaweza mambo yote. Baba anasema ya kwamba na hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Ingia mbele za Bwana, kuwa hodari katika Bwana. Vaa silaha zote za Mungu tukaweze kuzipinga hila za shetani, na wakamata wote katika jina la Yesu Kristo. Na ingia katika ulimwengu wa roho, kila roho zote ambazo zimegeuka kuwa wanyama ndani yangu, wote ambao wamekuja kupitia ndoto, na waendea kwa uwezo wa Bwana. Kila kiumbe chote ambacho Ibilisi ametumia juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, na kiendea kwa uwezo wa Bwana. Enda mbele za Bwana, washa moto juu yao, hawana uwezo. Usipige ni kama haujui wako, watandike ukijua ya kwamba ni maopponents wako unapigana na wao. Wewe ni silaha za Bwana za vita, wewe ni jeshi la Bwana. Enda vita nao mbele ya vita nao waliotesa familia yako, kila roho ambayo imekuja juu ya maisha yako. Wengine wanageuka wanakuwa wake wa kiroho, wanakuwa waume wa kiroho. Waendee mbele za Bwana, waendee, waendee, waendee. Hao ni viumbe wale ambao tunazungumza juu yao, ni silaha yale ambao mashetani wanatumia, silaha ambazo ibilisi anatumia, silaha ambazo Maisha yetu na waendea kwa uwezo wa Bwana. Kila viumbe zote ambazo zimetumika juu ya ulimwengu wa roho, wewe ni jeshi la Bwana. Imeandikwa kulikuwa na vita mbinguni, malaika Mikaeli akapanga vita na yule joka. Yule joka na malaika zake hawakuweza kujua, hawakuweza kuona mahali pao. Panga vita nao, panga vita nao. Agiza malaika wa vita Mikaeli apange vita juu yao, mwagize Mikaeli apange vita nao. Ribosakatarabababababa. Kila roho zote ambazo zinafanya kazi juu ya maisha ya mtu huyu nasiendea kwa uwezo wa Bwana, na agiza Mikaeli panga vita nao, na kuagiza panga vita nao, wareboshakatarabo, na uangamiza wote juu ya maisha ya watu hawa. Hamna uwezo juu yao, hamna uwezo juu yao, na wasambaratisha wote kwa uwezo wa Bwana. Ribosakatarababababababa. Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko wao. Aliye ndani yetu Yesu Kristo ana uwezo. Ribosakatarabo, na wakamata wote kwa mkono wa Bwana wa chuma. Hamna uwezo juu ya dada huyu, hamna uwezo juu ya ndugu huyu, na wasambaratisha wote kwa uwezo wa Bwana. Raboshakatarabo, asha moto wa wote, asha moto wa Bwana juu yao. Zakaria nabii akaona Yoshua alipokabili Kanaani, akaona malaika mkubwa amesimama mbele zake. Hauko peke yako, Bwana ako pamoja nao. Wewe ni miungu katika dunia hii. Hamjui kwamba ninyi ni miungu? Wana wa aliye juu hawana uwezo juu yao, hawana uwezo. Waendee kwa mkono wa Bwana. Wewe ni silaha za Bwana la vita, wewe ni mkono wa Bwana, wewe ni sauti ya Bwana. Ukipiga wanapigika. Wewe ni kinywa cha Bwana. Wasambaratishe wote, hawana uwezo juu yako. Ribo shakatarabo shandarababa, ribo shakatarabo shandarababa, rabo shakatarabo shandarabo shakatarababa. Asante ribo shakatarabo shandarabo. Amen, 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 amen. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Amen. Sisi ufufuo na uzima, picha isikuondoke ya vitu za rohoni. Kuna viumbe wa rohoni katika ulimwengu wa roho, kuna vitu na michezo yetu tunacheza pale, na ndio ushindi wa ufufuo na uzima. Ukiona kwamba tunasonga, watu wanapiga nduru kwamba hawa watu wanaombaje, wanaomba hawakwishi. Najua kuna story kwamba hii kanisa bwana haichoki, inaomba kila saa. Tunaomba hivyo kwa sababu tunaingia katika ulimwengu wa roho. Ukiomba kimwilimwili tungekuwa tulishachoka kama wengine, tungekuwa na mkesha mmoja kwa mwaka, lakini tunapiga rohoni na ndio tunaona tuna nguvu ya kusonga mbele. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo ni wakati sasa, nataka uchukue sadaka yako kwa mkono wako wa kiume, tuombe. Chukua sadaka yako uweke kwa mkono wako wa kiume. Ibada inakamilika kwa matoleo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Israeli, ninainua sadaka hizi mbele zako. Umetufunza Baba viumbe wa rohoni kupitia sadaka hizi. Ninafunga kila viumbe zote za roho zinazotesa mtu huyu, wanaopenya katika maisha ya dada huyu, ndugu huyu, baba huyu. Ninawakamata kwa mkono wa Bwana, kwa mkono wako, nikiwaangamiza kupitia sadaka hii katika jina la Yesu Kristo. Hawana uwezo juu ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Amen, amen, amen.
Yes.
Maisha yake, kwa ajili ya familia zake, na waendea kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, nikisema ya kwamba hawana uwezo juu yao, na wateketeza kwa damu ya Yesu Kristo. Wote maroho zote ambazo zimekuja juu ya maisha yake, wamegeuka kuwa mnyama, wamegeuka kuwa mdudu yoyote, na wasambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Ninawasha moto juu yao, hawana uwezo juu ya maisha yake. Wote ambao wanatuangalia katika online, kila kiumbe cha kirohoni ambacho kimekuja juu ya maisha yako, juu ya nafsi zako, wameleta magonjwa ya kuuma kwa kichwa, ninawaendea kwa damu ya mwana kondoo. Wamekuletea magonjwa ya kansa, ninawaendea kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, nikitambua ya kwamba mimi ni silaha za Bwana za vita. Ninaingia katika njia ya rohoni, katika ulimwengu wa roho, nikiwasaka wote kwa uwezo wa Bwana, na wasambaratisha wote kwa damu ya mwana kondoo. Natangaza afya juu ya maisha yako, kila kiumbe chote juu ya maisha yako hawana uwezo. Aliye ndani yangu ana uwezo kuliko wao, na waangamiza wote kwa damu ya Yesu Kristo, na kuwekea afya na kuwekea amani katika jina la Yesu Kristo. Na wakamata wote kwa mkono wa Bwana wa chuma, hawana uwezo juu ya mtu yeyote siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, asante Baba kwa ajili ya siku ya leo. Ninafunga kila roho zote za malipizi juu ya watu hawa, kila roho yote anayekuja kwa ajili yake, kwa sababu ameweza kutakana naye siku ya leo, ninawafunga wote kwa damu ya mwana kondoo. Natangaza amani juu ya kila mmoja, afya juu ya kila mmoja, ushindi juu ya maisha yake, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Zote tuseme